Karibu sana mtazamaji, ni siku nyingine tena tuko hapa kuelekea kwenye mechi ya Taifa Stars dhidi ya Algeria, mchezo ambao utapigwa kule Algeria majira ya saa 4 usiku. Tumekutana na Dominic Salamba aweze kutuonesha tathmini yake kuelekea mechi hiyo ya baadaye. Ni mechi ya namna gani, ya vipi? Taifa Stars nafasi yetu kufuzu mbele ya Algeria ambaye tayari ameshaenda, lakini sisi vita yetu ipo na jirani yetu Uganda ambaye naye atakuwa na mchezo ugenini dhidi ya Niger. Ni michezo ambayo miwili wa Tanzania wanaisubiri kwa ukubwa kweli kweli, na dua kubwa wakimwombea Uganda asipate matokeo. Lakini kabla tujamwombea Uganda, sisi kwenye mchezo wetu tuna nini cha kukifanya? Dominic Salamba yuko hapa, mchambuzi wa soka nguli kweli kweli, atatuambia kiufundi anaitazama vipi mechi hiyo ya baadaye. Mimi ni Sostenes Nduguru na naenda kuanza kuzungumza na Dominic Salamba. Kaka, mambo vipi?
Salama zako ndugu yangu.
Salama, heri.
Tunamshukuru Mungu.
Tupo kwenye majukumu ya timu ya taifa leo, Taifa Stars ugenini dhidi ya Algeria. Tuna tamani kumwona Tanzania akifuzu kwenda kwenye AFCON, lakini sio nyepesi, sio rahisi. Dominic Salamba, mchezo wenyewe tutaraji utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza nafikiri ni miongoni mwa mechi ngumu ambazo tunakwenda kukutana nazo katika mwaka huu, kwa sababu kwanza kama ulivyoweza kuzungumza ni mechi ya maamuzi, kwa maana kwamba matokeo yetu yatakwenda kutegemeana na matokeo ya upande wa pili, lakini pia ni mechi ambazo zinakwenda kukutana timu mbili ambazo zina malengo tofauti. Kuna wazungumzia wenyeji Algeria ambao mpaka sasa hizi wamefanikiwa kuweza kushinda michezo yote mitano katika mechi sita ambazo wanatakiwa kuweza kucheza na kuweza kujikusanyia pointi 15, kwa maana kwamba wameweza kushinda away na nyumbani dhidi ya Uganda, wameweza kushinda away na nyumbani dhidi ya Niger, lakini waliweza kushinda ugenini dhidi ya Tanzania, na leo ni mechi ya pili ambayo wanakwenda kucheza. Kwa hiyo wangetamani pengine kuweza kutengeneza rekodi nyingine katika msimu huu kwamba wanafuzu kwenye michuano ya AFCON ambayo inafanyika mwakani pale nchini Ivory Coast wakiwa wamepata ushindi wa 100%. Kwa hiyo ni fakta yao ya kwanza. Lakini fakta ya pili, tunafahamu hizi timu kutoka ukanda wa kaskazini zimekuwa zinapenda ushindani wakati wote. Ni watu ambao hawaamini katika kufungwa, ni watu ambao hawapendi kupoteza, kitu ambacho kitawafanya waingie wakiwa aggressive sana ili kutafuta matokeo. Jambo lingine ambalo wataingia nalo ni kwenda kumaintain ubora wa viwango vya FIFA. Hizi mechi ni mechi ambazo zipo kwenye kalenda, ni mechi ambazo ni official. Kama watakwenda kupoteza na mechi inayofuata nafikiri watakwenda mechi dhidi ya Senegal au Ivory Coast, na pia wakapoteza, maana yake wana uwezekano mkubwa wa kwenda kushuka kwenye viwango. Kwa hiyo inatakiwa uweze kushinda, na inakuwa ni mbaya zaidi ukipoteza dhidi ya timu ambayo iko chini yako, maana yake inakuwa yeye unampa pointi za kuanza kupanda, wewe unakwenda kuteremka. Na jambo la mwisho, leo hii watakwenda kuingia wakiamini kwamba ni mechi kwanza, hawatakwenda kutumia wachezaji wao ambao tumewazoea kwa sehemu kubwa, watakwenda kutoa nafasi kwa zile option kwamba pengine Mahrez akiwa hayuko fit, nani ambaye atakwenda kucheza na wengine na wengine na wengine. Hasa hawa ambao wanakwenda kuingia kuchukua nafasi za wale ambao wako bora ndio watu hatari kuliko wale wenyewe, kwa sababu na wao watatamani kuweza kuona wanakwenda kutoa ushawishi ili wakapate kuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaungana na timu kwenda kwenye fainali. Kwa unapokutana na watu kama hao inakuwa sio mechi rahisi. Kwa hiyo mazingira hayo yote unayoangalia unagundua kwamba sio mchezo ambao utakuwa una urahisi, lakini lazima tuweze kwenda kushindana kwa sababu hatuwezi kufikia fainali bila kupata matokeo, whether ya ushindi au matokeo ya sare, au tukipoteza basi tuweze kuombea matokeo ya Uganda na Niger yaweze kuwa sio mazuri kwa Uganda ili tufaidike na alama ambazo tuko nazo, kwa maana Uganda ana alama 4, sisi tuna alama 7, tofauti ya magoli ni mawili, kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kuanza kutupa imani. Lakini pia tuna kikosi ambacho kwenye siku za karibuni kimekuwa kina nyota ambao wana experience kubwa, ambao wamecheza maeneo yote. Tuna wakina Msuva ambao wamecheza kwenye hayo maeneo, bado wachezaji wengi wametokea Simba na Yanga na Azam ambao wamekutana na wachezaji kutoka Afrika Kaskazini, whether iwe ni Tunisia iwe ni Algeria, katika mechi za klabu bingwa au kombe la shirikisho. Tuna wakina Samatta, watu ambao wako nje ya nchi. Kwa hili kundi ambalo tuko nalo, nafikiri ile pressure haiwezi kuwa kubwa kwa sababu tayari wameshakutana na ushindani mkubwa tofauti na wa leo. Kwa binafsi nafikiri ni swala tu la kuweza kwenda kujitoa, lakini pia kufuata maelekezo ya walimu kwa 100% na kujitoa zaidi ya 100% ili pengine tukatafute matokeo ya ushindi na ikishindikanika tupate sare iweze kutuvusha kwenda kwenye fainali.
Uhalisia wa namna ambavyo jinsi ilivyo, Algeria akitoka kwenye mchezo huu anaenda kucheza na Senegal mechi ya kirafiki kalenda ya FIFA. Labda Dominic Salamba, hii inaweza kuwa ni pona pona kwetu. Algeria asiwekeze nguvu kubwa leo, Algeria asitumie wachezaji wale ambao tumezoea kuwaona kina Riyad Mahrez pamoja na wachezaji wengine ambao ni world class players.
Yaani kwenda kutumia wachezaji wakubwa katika mechi ya leo, hilo silifikirii, sababu tayari wameshafuzu, na ni bora hata tukikutana nao wakubwa, kwa sababu pengine wangekuwa wanafikiria afya zao, na sasa ligi nyingi zinaendelea na kuna barani Ulaya. Kwa hiyo wale muda mwingi wanakuwa wanafikiria zaidi kucheza Kwenye timu zao za ambazo wanazitumikia kuliko ya mechi ambayo ukiangalia kiuzito ni kama wao wanatafuta heshima. Kwa hiyo wakati mwingine ni bora ukutane na hao kina Mahrez ambaye wakati mwingine atakuwa anafikiria namna gani atakwenda kuboresha kiwango ili aweze kumshawishi Pep Guardiola aendelee kumtumia Man City. Unaona, tofauti na ukimchukua mchezaji ambaye pengine anachezea USM Alger, anachezea labda JJ Saoura na timu nyingine ambao wanatamani kuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kushiriki kwenye fainali. Kwa binafsi nafikiri hawa ambao watakwenda kukutana nao ndio watakuwa na ubaya zaidi, lakini pia na hiyo mechi ya Senegal ndio inaweza ikawafanya leo watengeneze chachu ya ushindi, kwa sababu hawajui matokeo dhidi ya Senegal itakuwaje, ili pengine kuweza kumaintain zile alama zao ambazo zinawafanya wawe miongoni mwa timu bora kutoka Afrika kwenye renki za FIFA.
Uhalisia wa kundi lenyewe namna lilivyo, Algeria yuko pale juu na alama zake 15 kama nitakuwa niko sawa. Stars nafasi ya pili alama 7, lakini yuko Uganda nafasi ya tatu alama ya 4. Namna ambavyo kundi limekaa, Tanzania leo inaenda kucheza na Algeria, lakini Uganda dhidi ya Niger. Namna ambavyo kundi limekaa, nafasi ya Tanzania ipo ya kufuzu AFCON?
Nafikiri kama nafasi tunaiona ni kutokana na kile ambacho tulikifanya huko nyuma kwa kuweza kukusanya alama 7, huku Uganda akishindwa kupata alama 5 na alama 4. Kwa hiyo mimi naona nafasi tuna asilimia 80 ya kufuzu, si kutokana na matokeo ya leo kwa 100%, lakini kutokana na gap ambayo tuko nalo na nature ya mchezo wenyewe, kwa sababu Uganda sio tu anatakiwa kushinda, lakini anatakiwa kushinda kwa condition kwamba akishinda goli 1-0, sisi hata tukipoteza kwa Kenya kwa ina faida. Kwa hiyo anatakiwa ashinde kuanzia level range ya magoli mawili matatu, kitu ambacho ukienda ugenini kwa soka la Afrika sio kitu rahisi kwamba Uganda aende akamfunge Niger magoli matatu manne, ni kitu ambacho ni kigumu katika soka la Afrika ukizingatia mazingira ya nchi ya Niger, hali ya hewa yake ni nzito. Kwa hiyo nafikiri hiyo pengine ndio inaweza ikawa nafasi nzuri yetu sisi ya kutufanya tu tuna mazingira mazuri ya kufuzu, kwa sababu hata kama tukipoteza na wao wakapoteza wakatoka sare, bao itakuwa haijatuathiri, lakini sio kitu cha kutegemea sana. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujitoa, basi walau kama tutakosa alama tatu, basi tuweze kuondoka na alama moja ili kuweza kujihakikishia mazingira ya ushindi ambayo atatufanya tuweze kuingia fainali hizi kwa mara nyingine kule nchini Ivory Coast.
Uhalisia wa kikosi namna ambavyo kimeitwa, wachezaji ambao wameitwa wako akina Mbwana Ali Samatta, akina Simon Msuva na wengine wengi ambao tumeshawazoea kuwaona. Dominic Salamba, ukijaribu kutazama uzito wa kikosi chetu na uhalisia wa mechi wa leo dhidi ya Algeria, nafasi yenyewe ndani ya dakika 90 tuna nafasi ya kupata matokeo?
Ukianza kuangalia uzito wa vikosi Tanzania na Algeria, hautaweza kuelewa nini kinakwenda kutokea kwa sababu tayari Algeria yaani wametuzidi mbali sana. Kwa hiyo kwa maana ya vikosi kama vilikuwa unaangalia tu na kutoa matokeo, pengine ungeweza kusema Tanzania asipeleke timu kiwanjani, kwa sababu ukiangalia nyota ambao wako Algeria ni wana profile kubwa, lakini mwisho wa siku kikosi ni kitu kimoja na game plan ni kitu kingine. Kwa hiyo nafikiria hawa ambao wamechukuliwa kwa kipindi hiki ndio ambao mwalimu ameweza kuangalia, ameweza kuamini ni wao sasa kuweza kwenda kuprove kiwanjani kwamba unaweza ukawa hauna profile kubwa, unaweza ukawa hauchezi Ufaransa, hauchezi Denmark, Norway, sehemu nyingine, lakini huko Tanzania au huko Burundi, huko wapi, lakini still unaweza kuja kubiti kiwanjani na ukapata matokeo kutokana na nyota ambao wanacheza nje. Kwa nafikiri kubwa sisi ambacho kwenda kukifanya ni kwenda kucheza kama timu, ni kwenda kujitoa kupambania timu na kuweza kwenda kupunguza makosa kwenye sehemu ya ulinzi, kuweza kusaidiana kazi na kukimbia kilomita nyingi kiwanjani ili pengine tuweze kupunguza makosa ambayo yatatufanya tuingie kwenye wakati mgumu. Lakini kwa maana ya vikosi, so far wenzetu wako mbali sana, walishafanikiwa, wana timu kubwa na profile kubwa, lakini bado tutakao tuende kupambana nao ili tuweze kuwabiti, pengine sisi tuweze kutengeneza majina kutoka katika mechi ya leo.